Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama baad. Utakumbuka ndugu yangu Muislamu, katika somo lililotangulia linaloelezea vita vya Badri, kulikuwa na mateka ambao wametekwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika somo hili iftidau asra Badri, kulipizwa fidia wale mateka wa Badri. Istashara rasulu ashabahu, Mtume aliwataka ushauri masahaba wake fima yafalu bi asra Badri, kwamba afanye nini kwa mateka hawa waliotekwa katika vita hivi vya Badri. Fa ashara alayhi Umaru biqatlihim, Umar ibn Khattab akatoa ushauri kwa Mtume kwamba hawa wauawe. Washara alayhi Abu Bakar, na Abu Bakar akatoa ushauri kwa Mtume an yubqiyahum, kwamba wabakishwe wasiuawe. Wayakhudha minhum alfidaa, na Mtume achukue kutoka kwa mateka hawa, achukue fidia. Liyakuna quwwatan lilmuslimina ala mushrikin, ili iwe nguvu kwa Waislamu juu ya washirikina. Fawafaqa rasulu ra'ya Abi Bakar, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiwafiki rai ile ya Abu Bakari. Wa amara alla yuflita ahadun illa bilfidai, na akaamrisha kuwa asiondoke mateka yoyote isipokuwa kwa fidia. Wakana min 4000 ila 1000 dirham, na ilikuwa fidia ni dirham 4000 mpaka 1000. Ama alfuqara, ama wale mafukara wasiokuwa na uwezo, faman yuhsinu liqira'ata, basi yule ambaye anaweza kusoma walkitabata, na anaweza kuandika, atahu rasulu asharata min subyani almadina, Mtume aliwapa hao anaweza kusoma au kuandika, alipewa na Mtume watoto 10 katika watoto wa Madina, liyuallimahum, ili huyu fukara anayeweza kusoma ama kuandika awafundishe watoto hao. Wakana dhalika fidauhu, na hiyo ndio iwe fidia yake. Haya ndiyo yalikuwa ama yaliyojiri katika mateka wa vita vya Badri pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotafuta ushauri. Basi ushauri ulikuwa ni huu, na yeye alishika ushauri wa Abu Bakar na akauacha ushauri wa Umar ibn Khattab. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hii ndio historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na changamoto na harakati ambazo alizipitia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.